Mausia ya Mungu ambayo anaweza akapenya ndiyo krimu ya kusafisha ghorofa yako ya kichwa. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nikwambia hapa usiweke vitu vizito. Kama jeshini kwenyewe hawapigi kichwa wala tumboni. Tumboni ni kwenye nyama tu, sawa? Hapa ni kwenye akili, ni kwenye ufahamu, kila kitu kinaanzia hapa. Wewe unabeba ndoo ya kwanza na kingine juu na huku umepinda tena nyingine mkononi, eti ndio unajua kufanya kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikiona mwingine juzi amebeba chombo hapo kwa anaendesha baskeli na huko ameachia hapa juu mwanamke, nikasema Mungu wangu. Yaani yule mtoto akitaka kudondoka na yeye atadaka chombo kuliko nani? Yaani uchukue kompyuta ukaweke gunia la michembe juu ya monitor. Kweli? Ninapotaja monitor ni ile screen ya kompyuta. Amen. Kompyuta ni kile kinachokaa kama kiredio. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu ni wa kwanza kuulinda, na krimu ya mausia ya Mungu isiwe inakosa kukrim pale. Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma.
Mstari wa 101 unasema, nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya,
Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya.
ili nilitii neno lako. Nilitii neno lako.
Ili ufahamu unalindwa na kulitii nini jamani?
Tii neno lako.
Neno la Mungu. Na jambo la kwanza ni lazima miguu iepushwe. Miguu hapa haitajwi hii tu, hapana. Sikiliza anaposema nimeiepusha miguu yangu katika njia mbaya.
Mbaya.
Kwani miguu inaenda kwenye kutenda, kwenye njia mbaya? Kwenye mawazo ndio miguu inaenda. Ndani ya ufahamu kuna miguu. Haleluya. Kuna nini? Kuna miguu. Yale mafaili ni miguu. Tuko pamoja? Unavuta faili fulani. Kwa nini mimi niteseke? Kwa nini mimi nahangaika kutokula kati pale nimeona kuna watu wameachiachia pale tumpunga nikitupitia. Mchungaji akasema naenda kutubu kimya kimya. Miguu yako inakupeleka sehemu mbaya. Inakupeleka sehemu mbaya. Kulinda ufahamu wako ni lazima uiepushe miguu yako katika njia mbaya. Wewe nikikuuliza hizi njia za kawaida utajuaje kama una njia mbaya hapa? Si ni njia tu kama njia ya kawaida. Kinachosemwa ni katika ulimwengu wa roho. Mafanikio yote yanaanzia kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Shetani kuzuia baraka zako anaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa wewe ukiyashika yale mausia, hakuna atakubandua. Hakuna atakayekubandua. Narudia tena, hakuna atakayekubandua kwenye njia uliyosimama, kwamba mimi Yesu namjua, mausia yake ninayajua. Kila mmoja hapa ulipookoka kwa mara ya kwanza, kuna mausia Mungu alikupa. Haleluya. Lakini bado anaendelea kukupa. Na ndio maana unawakuta kuna watu wa Yeremia anasema, sikiliza, Yeremia anasema nasikia maumivu hadi kwenye mifupa, lakini sitanyamaza. Haleluya. Sitanyamaza. Kwa nini? Yupo kwenye msimamo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli biashara niliyoileta nimekula hasara, ni sawa, lakini pamoja na kula hasara ni sawasawa na kisima cha Isaka kimefukiwa. Ninaenda cha pili, nafuata mzigo mwingine, ninaweka, nasonga mbele. Huyo ndio Mungu anayemhitaji, huo ndio ufahamu. Mwingine nimekula hasara, sitafanya tena biashara hii. Wakati unaenda kufungua hiyo biashara, Mungu alisema nini? Ulimuhusisha Mungu? Na kama ulimuhusisha, mwambie jirani yako, mwambie hivi, kama ulimuhusisha Mungu usiogope.
Kama ulimuhusisha Mungu usiogope.
Mwambie usiogope. Na usipende kuwa dominant. Mwambie.
Pende kwa dunia.
Unajua maana yake? Saidie kidogo. Haleluya. Kueleza Kiswahili ni kazi, unajua. Dominant. Moses tusaidie.